Naam, hali gani mfuatiliaji wetu wa Fety Media? Matumaini yangu umzima afya kabisa. Ni time nyingine tunakutana hapa mjengoni Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kem kem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unazipata habari hizo kutoka kwetu. Basi ni kwamba nikukumbushe tu kutumia muda huu wako huu hapa kabla hata tujafika mbali, kusubscribe na kutana on notification. Lakini hii ikawe kwa wewe ambaye ni mpya, lakini kwa wewe pia ambaye hukubahatika au hukukumbuka kusubscribe na kutana on notification. So this is your time now, so don't forget to do that, kwa sababu ni kitu ambacho ni very very important ukitaka kupata habari zetu hizo kwa haraka. So hakikisha tu pale umesubscribe, turn on notification. And siku ya leo sio niko na vibe la kutosha, nikwambie tu kiukweli bwana, haki ya Mungu jamani, dunia ina mengi sana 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 sana, especially katika upande wa mziki wa Bongo Flava bwana, kuna mengi mno na makubwa ambayo kiukweli kabisa sisi kama wadau wa habari tukasema nope, we can't leave this news, wacha tu take it na kuwapelekea wadau wetu, walaji wetu wa habari ambao ni ninyi mnaotufuatia kupitia channel hii pendwa Fety Media. Bana, jambo lenyewe ni kubwa kuliko likimuhusu dansa maarufu sana sana, namzungumzia yeye ni dansa, male dancer, alafu pia sio dancer tu as dancer, pia ni maarufu, yani nikizungumzia maarufu like a famous people, famous person. Kupitia dancing yake kampeleka mpaka sasa hivi ni artist, kaingia kwenye kiwanda cha sanaa ya wanamuziki, yani mwanamuziki, namzungumzia Chino Wanaman. Many people wanaelewa kipi anakifanya, wanaelewa nini anafanya, wanaelewa pia hata wametoka mbali, lakini kwa wachache ambao hawajaelewa, hawajawahi kumjuaga Chino Wanaman, ni kijana ambaye ametoka katika hustling za kupambana huko mtaani. Music alikuwa anajaribu but mwisho akaamua ngoja ni kwenye dancing, na dancing ndio iliyomtoa na kumtambulisha Chino Wanaman, na leo ana gang yake ya Chino Wanaman Gang na anafanya music pia. So kuna kitu kikubwa ambacho ndugu yetu huyu amekutana nacho, na sisi kama wadau wa habari tukaona okay, sio cha kuishia huko huko, let's share with people ambao wanatu understand what we doing, kwa ajili ya kuwaburudisha. Tukasema ngoja tuwasogezee wadau wa Fety Media. Ni kuhusiana na ujio kwanza wa kazi yake hii ya naenda kupanda ndege. Umeona ni kazi ambayo amemshirikisha jamaa mmoja kutoka South Africa. Kwa bongo bongo sio maarufu sana, kwa huko South Africa maybe ni mtu maarufu kama ndio hivyo kina Jay Melody, kina nani nani hawa wasanii sanii kina platform wa South Africa. Tuko na mengi ya kuzungumzia kuhusiana na hilo, so make sure tu unakuwa na sisi mpaka tamati upate kupata mengi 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 mno kutoka kwetu kwa siku hii ya leo. And niko na mwenzangu afahamikae kwa jina la JR Austin. Today nimeamua kumtanguliza, kumuintroduce yeye mwenyewe akiwa amekaa pembeni kabisa. Basi moja kwa moja, kwa sababu hatutaki kulia muda wako mwingi sana, tukusogeze kwenye habari hii hapa. Bana bro, mambo vipi?
Fresh fresh vipi?
Safi kabisa, misha nasemaje?
Mishe zinasonga kama hivi unavyoona huku tukiwa tunakaribia kuelekea katika mwezi wa Ramadhani.
Shamra shamra.
Yeah.
Sawa sawa. Kwanza kabisa kwa sababu tuko hapa au this time is just time for Chino. Kwanza unazungumzia msanii huyu hapa, mwanamuziki lakini pia ni dancer at the same time.
Chino kama Chino namzungumzia kama msanii ambaye au dancer ambaye anajituma. Pia ni mtu mwenye talent kubwa sana, pia ni mtu wa kujiongeza sana, ushaona. Alafu ni mtu peace sana, ni mtu wa watu. Mtu yani kufanikiwa tu yani ile mapema tu kwa support watu ni wachache sana aisee. Mtu anasubiri mpaka afike level fulani hivi.
Ajipate fulani hivi.
Yeah, kwa sababu ile vibe na wanaye tangia yupo chini ya Bad Nation ya Mario, lakini anasupport washikaji wenzake, yani anataka waende wote kwa pamoja, ile mmoja asibaki nyuma kama alivyosema yeye. So mtu mpaka upige hatua tatu, mwenzio aje hatua moja, anakwambia hata hatua mbili moja, yani mnapishana hata moja au muwe sawa, inakuwa fresh sana.
Ndio uje utoe msaada. Wewe unaona hicho kitu kiko unadhani kwa nini? Malezi ambayo amelelewa kijana huyu au pengine maisha aliyopitia amemfunza, that's why anakuwa ni mtu wa aina hiyo hapa, tofauti na wasanii wengine ambao wako na mafanikio makubwa, lakini ile roho ya kutoa inakuwa ni zero distance
Mimi nadhani tu ni moyo wa mtu. Ushaona, unaweza kukuta mtu mwingine amelelewa katika mazingira mabovu, alikuwa muuni, lakini akawa na moyo tu ule.
wa kujitoa.
Yeah, kwa sababu hata ukiangalia kuna wengine ni watoto wa wachungaji wamelelewa malezi mazuri sana utotoni, lakini sasa hivi walivyobadilika ndio hivyo yani.
Ni moto wa mtu jinsi mtu anavyoishi. So mtu anaweza usimwangalie kwa uso, yani huyu mwingine ukimwangalia kwa uso ni mstaarabu, lakini ni mtu wa kukunja ya.
Lakini unadhani maisha yana nafasi ipi ya kubadilisha tabia ya mtu? Maisha ambayo tunakuwa tunayapitia especially sisi watu kutoka kwenye maisha ya hali duni.
Ni vile ambavyo wewe utayapitia ndivyo yatakufanya ubadilike. Maisha yanafunza pia, ushaona kupitia maisha kuna watu wengi sana wamechange. Yeah, kwa sababu unaweza ukawa unaishi maisha fulani hivi ya kujisahau, alafu ukaja ukapitia kipindi ambacho mtu anapitia, ukija ukifikiria, nishapitia hiki kipindi, ngoja nimsupport, sio kipindi kizuri sana. Kwa hiyo maisha yanafunza sometime hivyo. Yeah.
Okay, let's speak about hii song ambayo ameiachia yanaenda kupanda ndege. Haina hata siku mbili tatu hivi imetoka. Nyimbo ambayo ime take over huko street, na watu wameikubali na dancers wanazidi kuruka nayo, TikTokers wanajitahidi kufanya challenge hapa na pale, lakini bila kusahau timu yake inazidi kumsapoti kaka yao. Kwanza kabisa nazungumzia hii ngoma, japokuwa kumekuwa na mambo mengi mengi ya watu wakizungumza kwamba okay, Chino ameona tu afanye like awe katika ile masuala ya mashindano kwamba okay, ama leo kafanya nyimbo na Msauzi Sho Madjozi, ngoja na mimi tu nijitahidi sasa hivi nifanye ngoma na Msauzi. Doesn't matter huyo Msauzi ako na jina au hana jina. Wewe unazungumzia kwanza nyimbo and then tuende kwa watu ambao wanamzungumzia vibaya Chino kwamba ameforce tu hiyo collab na msanii wa Sauzi hata kama hafahamiki, mradi tu ionekane akafanya nyimbo na Msauzi. Let's go kwenye upande wa nyimbo yenyewe. Naenda kupanda ndege.
Nyimbo ni kali, anajaribu kuwa mbunifu kwa sababu hata ukifuatilia Mondi alikuwa anaimba nyimbo fulani hivi, mtu yani ukisikiza, mbona kama hii nyimbo ya kitoto, lakini ndio unakuta nyimbo zinakubalika.
Ujanja mwingi.
Kwa sababu muziki wa mapiano yani unahitaji yani nini niseme, sio ufundi ila ni ujanja ujanja tu, lazima utumike ya.
Exactly.
Ya, unaweza kuwa fundi lakini muziki ukakushinda, wengi sana wamewashinda. Ya, kwa hiyo na kwa wale ambao wanasema sijui nini, hata kama Msauzi naye ni mtu alafu na ukizingatia mapiano zenyewe zimetokea huko. Ushaona.
Sasa unadhani kwa nini wabongo wanakuwa very very disappointed mtu akifanya na mtu ambaye ako na jina katika nchi yake au hata in Tanzania? Basi Tanzania tuko na watu ambao ni wasanii hawana majina makubwa sana na tunakuwa tuna wish wafanye collab na wasanii wengine kutoka nje. Unadhani kwa nini tunakuwa na hii law ya like a selfish fulani hivi?
Kama kuna mtu anaona kama amekosea, yeye ndo anakosea kwa sababu hata huyo Msauzi mwenyewe hana jina, lakini yeye kumpata kupiga naye collab inakuwa ni kivumbi. Ya, kwa sababu mtu yupo nje umemsafirisha umemleta huko, hapo ni fedha pia zimetumika.
Okay, tumalizie na hili. Tunaona kina Jaiva, kina Mario, they are supporting mtu wao na tunaona huko nyuma walikuwa na kabifu fulani. Unadhani kipi kinatufundisha sisi hapa watu wa kuchukulia vitu juu juu tu haraka haraka?
Ndio hivyo yani, inafundisha yani mtu usitangulie yani kuamini kitu kwa haraka zaidi. Wengine wanatengeneza tu mabifu imradi kitu fulani kitendeke. Ya, hapo.
Mimi nakushukuru sana. Thank you for your